Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana Moze, mashabiki wa JKT wanakuita, wana hamasa.
Waite, waite na wao, waite. Wale. Haya, waite. Waite. Waiteni waje kwenye interview.
Wanasemaji, nafurahia kitu tunachokiona kwa sababu kwanza kinaonyesha ukomavu wa soka letu. Kwako wewe unajisikia faraja kiasi gani kuona jina lako linaimbwa na wapinzani?
Yeah, of course ni kitu kizuri. Yeah, kwanza anafanya kazi yake ya kuishangilia na kuihamasisha timu yake, kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini kitendo cha mimi naona ni utani wa mpira, yani ni shamla shamla za mpira, hafanyi kitu kibaya, hanitukani, umeelewa? So ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi hamna chochote ambacho yani kina make sense. No, anajifurahisha nini? So ni kitu cha ushabiki zaidi, which is good kwangu, wala sioni kama kuna shida.
Lakini pia inaonyesha wewe unafanya kazi yako vizuri mpaka wapinzani wanajua nani wa kumbonda timu ikipoteza.
Yeah, of course iko kwenye hizo pande zote mbili, positive na negative. Na bahati nzuri, mimi ni mtu ambaye huwa natamani mtu anijue kupitia kile ambacho anakifanya. Ni siwezi nikafika hapa nikaambia unajua mimi ndio fulani sasa. Lakini mtu akikujua kupitia kazi ambayo unaifanya inakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo hayo tuyaache, sio muhimu. Kikubwa ni timu yangu kuliko mimi kwanza.
Sawa. Bwana Moze, tumeona leo umecheza dhidi ya JKT Tanzania na kupoteza kwa mabao 3-1. Lakini kitu ambacho tumekiona ni idadi ya wachezaji wengi ambao tumezoea wakianza mara kwa mara leo akiwa benchi. Hii inaweza ikaleta tafsiri kwamba akili zenu zipo katika ligi kuu zaidi.
Yeah, mimi kwanza niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, iliyopoteza mchezo leo ni Pamba Jiji. Waliocheza kiwanjani 11 na wakaingia baadaye ni Pamba Jiji. Aliyepanga kikosi cha leo ni mwalimu wa Pamba Jiji, Katalea Majeshi Baba Isaya, na msaidizi wake Matias Wandiba. Tafsiri yake leo imefungwa Pamba Jiji hapa Isamuhyo, imefungwa Pamba Jiji. Hatuwezi kujadili tukasema mchezaji fulani hakuwepo ndio maana hatujashinda, mchezaji fulani hakuwepo ndio maana tumefungwa. Hatuwezi kuwa timu ya hivyo. Kwa hiyo anayepewa nafasi yoyote kwenye timu yetu anacheza. Swala la mchezaji kuingia na kutoka linabakia kuwa ni maamuzi ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kusema leo kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawapo au hawakuwepo ndio maana tumepoteza mchezo, moja ni kuvunjia heshima mpira wa miguu, lakini pia ni kuwavunjia heshima wachezaji ambao wamepewa nafasi na mwalimu. Kwa hiyo mwenye jukumu hilo la nani acheze na nani asicheze anabaki kuwa ni mwalimu, na yeye ana sababu zake za kiufundi kwa nini baadhi ya wachezaji wameonekana leo na kwa nini baadhi ya wachezaji ambao labda wamezoeleka hawajaonekana leo. So liko ni swala la kiufundi zaidi ambalo mwalimu anaweza kuwa na majibu zaidi kuliko sisi, lakini sisi kama club tunajua kwamba tumekuja hapa Isamuhyo, timu yetu ya Pamba Jiji imefungwa leo. Kwa hiyo nani hakuwepo, nani alikuwepo, hilo halina uhusiano na hiki ambacho kimetokea.
Performance ya timu yenu katika mechi kadhaa zilizopita na ukiangalia ushindani uliopo katika ligi inaweza ikawa inasadifu matamanio ya pengine wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na hata mashabiki wa Pamba Jiji.
Of course mimi naamini bado kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, lakini ukweli ni kwamba lazima wote tuendelee kuamka. Uongozi waamke, benchi la ufundi waamke, players waamke, watu wote waamke ili kile ambacho tunakitamani kiweze kutokea. Tukiishia tu kwa kuhisi kazi rahisi au kazi ngumu alafu hatufanyi chochote, tumekaa tu hatuamki, of course ni changamoto. Kwa hiyo nadhani ni wake up call, tunatakiwa kuamka, kupambana, kuona namna ipi tunafanya kuhakikisha timu ina sio kubakia. Mimi kila siku anasema Pamba Jiji hatujawahi kukaa tukasema tunapambana kwa ajili ya timu ibakie kwenye ligi. Sisi tunaamini Pamba Jiji sio swala la kubakia kwenye ligi, Pamba Jiji inapaswa kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi. Na huo ndio msimamo wetu wa siku zote, na tunaamini itakuwa hivyo kwa jitihada, kwa upendo na mshikamano wa pamoja.
Kanda ya Ziwa iko mabegani, neno moja kwao.
Waendelee kuiamini klabu ya Pamba Jiji. Ugumu sio haiwezekani. Si tunaamini wakati mwingine tunapitishwa kwenye giza ili tujue thamani ya mwanga. Kila kitu kitakuwa sawa, njia ambazo tunaamini ni nzuri na sahihi zitatusogeza.